Mchizi baada ya kuona anasumbuliwa na binti wa kitajiri akamfuata muuza matunda na kumpiga denda bila ruhusa yake. Muuza matunda akawa anashangaa elewi nini hiki. Movie yetu inaanza. Mchizi ni dereva wa bajaji, wakati uko njiani anarudi kijiweni, kamwona mwizi akimpola mrembo wa kitajiri mkoba wake na kukimbia. Mchizi akamfukuzia mwizi na kufanikiwa kumkamata na kumletea mrembo na kumwambia, madam, mkoba wako huu hapa. Mrembo akauchukua na kuangalia mkoba wake na kumwambia asante, sikujua kama utamkamata. Mchizi akasema usijali, ila mimi sipendi kuona mali ya mtu inachukulia kizembezembe, ndio maana nikakusaidia. Mrembo akamwambia asante sana, kiukweli nashukuru. Mchizi akamuuliza kwa nini upo eneo hili? Eneo hili ujue ni hatari. Mrembo akamwambia gari langu limeharibika na ninatakiwa kwenye kikao, hata sijui nifanyeje. Akamwambia mpigie fundi aje kulitengeneza, mimi nitakupeleka mpaka ofisini. Mrembo akaangalia usafiri wa mchizi na kugundua ni bajaji, akacheka kidogo. Mchizi akamuuliza kwa nini unacheka? Akaguna tu Mchizi akamwambia kwa nini unanichukulia si lolote? Acha mbwembwe, ile bajaji iko poa na safi tu. Okay sawa, ngoja nikuache. Mrembo akasema samahani, subiri kwanza, sijasema chochote, nimekubali twende. Mchizi akamwambia acha ujinga wewe, yaani unaangalia bajaji yangu kama vile unaangalia kitu gani? Kisha akamwambia loki gari yako na tuondoke. Mchizi usiku simu yake ikawa inaita, akapokea. Mrembo anasema hayo sasi, mimi ni Angela. Mchizi akamuuliza Angela wa wapi? Ulinipakiza kwenye bajaji, nashukuru kwa kunisaidia leo. Mchizi akamwambia hilo usijali, shukuru Mungu, ila ninachokuomba siku nyingine kuwa makini na maeneo kama yale, ni hatari sana. Angela akamwambia fundi wangu bado hajamaliza kutengeneza gari langu, hivyo nakuomba kesho asubuhi unipeleke ofisini kwangu. Mchizi akamuuliza muda gani nije? Akamwambia saa 12 asubuhi. Asubuhi baada ya kumpeleka Angela ofisini, akakutana na muuza matunda Amarachi. Akasimamisha bajaji na kumfuata ili kununua machungwa. Amarachi anamwambia machungwa haya ni matamu sana, hujawahi kupata utamu kama huu, hebu jaribu huu utamu. Mchizi baada ya kuonja chungwa kama mara mbili hivi, Amarachi anamwambia ehe, umeonaje huo utamu? Mchizi akasema kweli matamu, hebu nimenyee matano. Kisha akamuuliza unaelekea wapi sasa? Naelekea kule kwenye makutano. Mchizi akasema ngoja nikupe lift mpaka huko. Amarachi akashukuru na kuingia kwenye bajaji. Usiku mrembo Angela amelewa chakali baada ya mpenzi wake kumsaliti, ikabidi ampigie Osasi dereva wa bajaji ampeleke nyumbani kwao. Wakati wanaingia nyumbani kwao, mama yake alikuwa sebuleni, akawauliza nini kinaendelea.
What's going on?
Mchizi akamwambia nafikiri amekunywa sana. Wakati huo Angela anacheka tu, pombe zimemkolea kichwani na kumweka vizuri kwenye kochi. Mchizi akamwambia mama yake, nilimwona nje ya baa alikuwa amekunywa sana, ndio nikaamua kumleta hapa. Akasema ngoja mimi niende. Mama akamuuliza unaitwa nani kijana? Mchizi akajibu Osasi. Mama akamwambia asante sana na ubarikiwe. Mchizi akashukuru akamwambia simu yake nimeweka kwenye mkoba wake na kuondoka. Mama anamuuliza Angela, lini umeanza kunywa pombe? Angela aelewe, ananyanyua mikono tu na miguu. Asubuhi rafiki yake Angela Simi akampitia Angela akamwambia pole sana, yule mpumbavu Mungu atamwadhibu. Angela anamwambia Mike amenisaliti na sijajua kwa nini. Simi anamwambia Mike kazingua sana. Angela akamwambia basi na kikao ofisini, hebu tuondoke. Baadaye Angela akamwita Osasi ili waweze kuzungumza kwa wema aliyomtendea jana usiku. Mchizi baada ya kuingia kwenye gari akamsalimia hai. Mchizi akamwambia ni vizuri kukuona unaonekana poa kuliko usiku wa jana. Angela akamwambia asante kwa mara nyingine. Mchizi akamuuliza kuna nini kilitokea. Angela akamdanganya ilikuwa ni birthday tu na vibe hivi. Mchizi akamwambia sijui sana, ile nilizani mwanaume kakuumiza, niko sawa. Kisha akamwambia sikiliza, hilo halitotokea. Wewe ni mzuri, una moyo na ni zaidi ya malkia, na kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama wewe. Ni kweli eh? Ndiyo hivyo, na nina imani utampata mwanaume wako ambaye atakuchukulia kama malkia na atakupenda, atakujali, na hivyo ndio unavyostahili. Angela akamwambia nashukuru kwa maneno matamu, kiukweli na kuheshimu, na nashukuru kwa kuja jana usiku kunisaidia, sikujua nitafikaje nyumbani. Mchizi akasema usijali, na kumwaga bai na kuondoka zake. Angela akawa anamwangalia dereva bajaji ya Osasi kwa kumtamani. Huku upande wa pili Amarachi anafikiria maisha yalivyokuwa magumu, mara akasikia sauti ya fundi mkuu ikimuita kwa kufoka, Amarachi. Fundi anamwambia wenye nyumba anakuja Ijumaa, hivyo kusanya vitu vyako vyote na uondoke kabla Ijumaa. Amarachi anauliza kivipi sasa mimi nitaenda wapi? Fundi anamwambia mimi alinihusu, nilishakwambia kabla. Amarachi anashika kichwa, haelewi pa kwenda. Fundi akamwambia kusanya vitu vyako na uende, nadhani umenielewa. Amarachi akajaribu kumbembeleza fundi lakini ikashindikana. Huku usiku Angela akampigia simu dereva bajaji na kumwambia hello Sasi, hi, ninakutumia address, naomba tukutane sehemu fulani hivi kesho mida ya saa 1 usiku, please, nakuomba uvae vizuri, na kumtakia good night. Na hisi Angela hapa kuna kitu anakitafuta. Baada ya kuenjoy mchizi akamwambia Angela asante kwa siku nzuri ya leo, nimeenjoy kwa kweli. Akamwambia nashukuru na mimi nimeenjoy. Wakaangaliana kisha mchizi akamwambia mimi ngoja niende. Angela akamshika akamwambia Osasi, nakupenda kiukweli, nakupenda, nilikupenda siku ya kwanza tu tulipokutana, uliponisaidia kunirudishia mkoba wangu kutoka kwa mwizi. Nakupenda sana, muda wote nakuwaza, ninahitaji kuwa na wewe. Mchizi akamwangalia kisha akamwambia Angela, nakupenda pia, nafikiri wewe ni mtu tofauti, special na beautiful woman, lakini nafikiri mimi sio mwanaume sahihi kwako. Akamwambia au kwa sababu ya pesa? Bila shaka. Mchizi akasema Angela anasema nina pesa za kutosha. Mwamba akasema hapana, haiwezekani, nahitaji niwe na hela zangu mwenyewe, sihitaji kuwa na mwanamke wa kunisaidia kila kitu, na kuomba unielewe. Unajua nini, unaweza kunipa muda nifikirie. Angela akachoka. Mchizi akamwambia usiku mwema, akamjibu na wewe pia. Huku Simi akaja nyumbani kwa kina Angela anamwambia nimekupigia simu sana lakini ulikuwa upokei, nini shida? Akamwambia hebu acha kulia. Angela anamwambia Anamwambia simu niliweka silence. Akamuuliza nini kimetokea? Akamwambia mtoko haukuwa mzuri. Simi akamuuliza Osasi amesemaje? Wewe unadhani atakuwa amesemaje? Simi akasema Mungu wangu, ina maana kakukataa eh? Ndiyo amenikataa. Angela akawa analia tu. Simi akamwambia hivi unajijua we ni nani? Ushatembea sana, azi yako ni kubwa sana. Unaanzaje kumtongoza dereva bajaji awe mpenzi wako? Alafu pia akakukataa na ukubwa wako wote huo.
And you even protected what?
Angela anasema huwezi amini yule kijana muda wote ananijia kwenye uso wangu. Simi anamwambia kwa kweli umejishusha. Hata siamini mwanaume kama yule ustahili kuwa naye. Amefanya umemsahau kabisa Mike. Angela amechanganyikiwa mpaka anashindwa kuongea. Analia, ikabidi wakumbatiane tu. Siku nyingine akamwita tena Osasi kwenye gari yake. Osasi akamsalimia. Angela akamuuliza una tatizo gani? Mchizi hana jibu, akamwambia niko bize. Uko bize au unanikwepa mimi? Mchizi akamwambia Angela, siwezi kukupatia kile unachotaka na unisamehe sana. Angela akamuuliza je, unanipenda? Mchizi akamwambia mapenzi ni mazuri ila. Angela akamuuliza tena je, unanipenda? Mchizi akamwambia kukupenda au kutokupenda ni maamuzi binafsi, nami nimechagua, naomba uniache kidogo, na hii ni kwa sababu ya historia ya familia yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano na wote wananitegemea mimi, na wawili wapo chuo kikuu na wote nawalipia ada. Nahitaji kumsaidia mama yangu, ndio maana sihitaji kuwa na mwanamke yeyote kwa sasa, na sihitaji mwanamke atayenihudumia kwa kila kitu. Hiyo itanifanya nisionekane mwanaume kamili. Angela anamwambia Osa. Mchizi anamwambia baba yangu wakati tunakuwa alikuwa afanyi kazi yoyote, kila kitu anamtegemea mama. Bi mkubwa alikuwa anafanya kazi usiku na mchana kunilea mimi. Iliniuma sana baba yangu hakuonekana kama mwanaume kamili. Sitaki kuwa kama yeye, nitajisikia hivyo. Angela akamwangalia akamuuliza, kwa hiyo unipendi kwa sababu hiyo? Akamwambia hapana, nakupenda na najua unachohitaji, ila mimi sistahili kuwa wako. Angela akasema unanipenda ila huwezi kuwa nami kwa sababu hujajiweza, si ndio? Mchizi akamwambia kwa sasa siwezi. Angela akasema sawa, usiku mwema. Kesho yake Osasi ipo kijiweni, rafiki yake anamwambia mwanamke anakupenda alafu wewe unazingua, hata sijui una matatizo gani. Mchizi anamwambia mimi siwezi kukubali mwanamke anihudumie. Rafiki yake anamwambia Osasi, hapa tunatafuta hela, sasa wewe unashindwa kuelewa nini? Hebu jiongeze bwana. Mchizi anasema mimi simwamini yule demu. Rafiki yake anamwambia kumbuka bahati haiji mara mbili, shauri yako. Wakati yuko njiani na bajaji, mchizi akamwona Amarachi na sahani yake ya matunda, anatembea akachoka kama mtu mwenye mawazo vile. Akasimama na kumuuliza unaendeleaje? Aliposhuka kwenye bajaji, kumbe Amarachi alikuwa analia peke yake. Akamuuliza una matatizo gani? Hebu niambie. Amarachi akashindwa kuongea. Mchizi akamshika mkono na kumleta pembeni ili waongee vizuri. Amarachi akamwambia Osasi, sina sehemu ya kwenda, sina mama, sina baba na hakuna wa kunisaidia. Osasi akachoka akasema kweli duniani matatizo yanazidiana. Amarachi anasema sielewi wapi nitaishi na giza linaingia. Mchizi akamwambia mimi naweza kutatua tatizo lako. Amarachi akastuka, hebu niambie. Mchizi akamwambia itabidi uhamie kwangu, mdogo wangu kaenda chuo, kwa hiyo niko peke yangu nyumbani, kwa hiyo tunaweza kuishi pamoja tu. Amarachi akasema haiwezekani, kuishi na mwanaume haiwezekani. Mimi Amarachi niishi na wewe nyumba moja, kiukweli siwezi. So umesema huna pa kwenda, huna baba wala mama. Amarachi akasema hata kama ni mwema, ila iko kitu kilichokuwa kwenye suruali, mwili wangu ukikugusa tu kinasimama hivi. Mchizi akamwambia wewe unijui, ila mimi ni mtu mzuri tu, unanijua na kujua hata kama sio kwa siku nyingi. Basi kama utaki mimi naondoka zangu. Akamuuliza unaenda wapi sasa? Mchizi akamwambia naenda nyumbani kwangu. Mwisho wa siku ikabidi akubali, maana hana pa kwenda, ikabidi aende kuishi kwa mchizi tu. Amarachi anamshukuru mchizi na kumwambia Mungu akubariki sana. Mchizi akamsogeza kifuani akawa anamwambia usijali, huku akimsugua mkono chini juu chini juu. Amarachi akaona huu mkono unapoelekea utakuja kifuani, ikabidi ajitoe kwa mchizi. Mchizi anamwambia mbona unakuwa mshamba wewe? Asubuhi Osasi akampeleka binti moja paka nje ya geti kwao. Binti akashuka akampa nauli Osasi. Wakati anaingia ndani, mchizi akamwambia anti, umesahau mkoba wako, na kumkabidhi.
Auntie. Yeah.
Binti akamwambia subiri kwanza, akawa anaangalia pochi yake.
Please hold on, hold on. Where is my
Akamwambia mbona sioni dola zangu? Hivi naota, mbona sizioni dola zangu? Mchizi akamwambia mbona sikuelewi. Dada akavaa mkoba wake na kumuuliza ziko wapi dola zangu? Mchizi akampigia makofi, ongera, unajua kuigiza sana dada. Dada akamwambia nimeweka dola 2000 sizioni humu. Mchizi akamwambia hebu acha kuigiza wewe. Dada akamwambia sikutanii mimi, ziko wapi pesa zangu? Mchizi akamwambia madam, nakuheshimu. Dada akaita watu waje msaidie, dereva mwizi anataka kuondoka na dola zangu. Akitaka kuondoka dada anamvuta, ziko wapi hela zangu? Mwisho wa siku mchizi akapigwa na raia na kuwekwa ndani. Ikabidi Angela aende kumtoa na kumleta paka kwao na kumletea maji ili apoze koo, maana alijitetea sana jana. Baada ya kunywa maji akamwomba aondoke. Usiondoke, mbona haraka sana? Mchizi akamwambia nashukuru sana kwa wema wako mkubwa, hakuna mtu ambaye angeweza kunisaidia zaidi yako. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Angela akamwambia itakubidi uiache hiyo kazi.
I don't speak that
Hii kazi ya bajaji? Ndiyo. Nikiacha nafanya nini? Nitakupa kazi. Mchizi akashangaa, nina kampuni ya baba, hatuhitaji mfanyakazi kwa sasa, ila nitakupatia kazi. Mchizi akafurahi sana, akasema hata sijui nikushukuru vipi. Angela akamwambia kama hujui jinsi ya kushukuru, mimi nadhani unajua cha kunishukuru, huku akimshikashika mchizi kwa macho ya kuutaka, akawa anamsogelea mdomoni. Mchizi akamwambia Angela siwezi. Angela akamwambia uwezi nini?
Are you not Don't you have proper dancing
Kwani wewe sio mwanaume? Kwa hiyo katikati ya miguu yako kuna mdoli au? Mchizi akajiangalia akasema hapana. Angela akamwambia kama una utu au huna, nimelipa 1 million naira kukutoa kule polisi, kwa hiyo unanichukuliaje mimi?
Million naira.
Mchizi hana la kusema. Angela anamwambia haya, niambie utanilipaje? Kama huwezi kunila, tumia huo mlango wa nyuma yako.
Kuondoka. Angela akachukua glasi ya maji na kurudi ndani. Mchizi ikabidi aondoke tu. Huku nyumbani Amarachi akawa na mkanda na maji ya moto, maana kipigo kilikuwa si mchezo. Siku chache baadaye Angela akampigia simu mchizi. Mchizi alipoiona akaacha kuipokea. Amarachi akamwambia ni bora kupokea, maana usipopokea atapiga tena. Na kwa nini hutaki kupokea? Mchizi akamwambia huyu ndio yule mwanamke niliyokuambia ananitaka kwa nguvu, lakini mimi simtaki. Ni yule msichana tajiri. Mchizi akamwambia ndiyo. Amarachi anamuuliza kwani shida ni nini? Mchizi anasema anachotaka Angela mimi siwezi kumpa. Amarachi akamuuliza kitu gani hicho anachotaka ambacho wewe huwezi kumpa? Mchizi anasema yani Angela hana mapenzi, yani macho yake muda wote yanataka kunjunjana tu, na mimi mambo hayo siyawezi. Sasa wewe unataka nini? Na si anakupenda? Mchizi anasema kwanza mimi sipendi mwanamke wa design hiyo, pili msichana tajiri, mimi sihitaji msichana tajiri kwenye maisha yangu, sitaki anipe stress, nataka niishi hivi. Amarachi anamwambia subiri kwanza, kwa sababu msichana tajiri ndio umtaki. Haya, kama ungekuwa na huyo mwanamke unayemtaka kule polisi nani angekutoa? Kama unampenda na anataka mpatie. Mchizi anasema Amarachi, hebu niache. Amarachi anamwambia kama sababu ni pesa basi utakuwa na matatizo mengine. Mchizi akanyanyuka. Amarachi akamwambia ni ushauri tu, kama unampenda mkubalie. Usiku Amarachi akamwonea huruma mchizi, akamwambia panda kitandani, umelala sana chini wakati nyumba ni ya kwako. Mchizi akapanda chap chap kitandani. Amarachi akamwambia lala, ila usiniguse, naweka mto katikati usije ukaamsha mashetani yako. Asubuhi anatoka geto mchizi na Angela anaingia, anashangaa kumuona Angela, anamuuliza umefuata nini hapa na nani kakuelekeza hapa? Angela anasema nilienda kijiweni wakanielekeza hapa. Je, unanichukia sana? Akamwambia hapana, mbona unaonekana kama unanichukia? Mchizi akamwambia kiukweli naheshimu vitu vyote ulivyonifanyia, lakini Angela akamwambia usijali, mimi nitaondoka na sitorudi tena, nimegundua sio type yako hata jinsi unavyoniangalia. Kisha Angela akaondoka zake. Mchizi akarudi ndani, wakawa wanakunywa uji na kucheza. Amarachi akamwambia wewe usinishike huku, hiyo ni ya kwangu bwana, wewe ukoje? Mwangalie kwanza, ungekuwa na date na Angela unadhani ungekunywa uji huu? Ungekula chips kuku ujue. Mchizi akasema nataka nimtengeneze mwanamke wangu mwenyewe, nimvishe, nimlishe na kila kitu pale nitapokuwa tayari. Kisha akaendelea kunywa uji. Huku nyumbani kwa kina Angela, mama anafoka anamuuliza Angela, una maana gani na nilichosikia? Akamuuliza umesikia nini tena? Kwamba umekataa kusaini mkataba na wanunuzi. Kwa nini? Kuna tatizo gani? Akamwambia mama, kama bodi ya madirekta wakiona sifai hawataweza kunifanya kuwa mmiliki wa kampuni. Mama, najua ninachofanya, nataka kuonyesha kama atanunua hisa nyingi kampuni haitakuwa na nguvu. Mama akasema sisi haituhusu na hiyo sio kazi yetu Angela. Akamwambia mama, nitafanya basi, ni bora ufanye na kwa haraka, hatuna muda. Huku usiku Amarachi na mchizi wamelala, mchizi akamwangalia Amarachi kama amelala, kisha akajivuta kidogo kiuno mpaka usawa wa mzigo wa Amarachi na kumkumbatia kujifanya amelala. Amarachi kumbe naye hajalala, akatabasamu, kumbe kumbatio amelipenda, akamsogezea nyashi afaidi vizuri. Asubuhi akasikia hodi, ile kutoka nje hakumkuta mtu, akaangalia huku na huku, ile kuangalia chini akaikuta bahasha, akaichukua na kurudi ndani, ile kuifungua zikamiminika dola. Amarachi akazihesabu 1, 2, 3, $100. Akamwambia una bahati sana, jana umelala na homa, unaamka na dola. Mungu nakuomba nibariki na mimi. Hivi nani atakuwa amekupa hela zote hizi? Mchizi akasema sijui. Amarachi akamwambia usijali, ni za kwako kwa sababu barua imeandikwa jina lako. Mchizi akasema hapana, siwezi kuzichukua. Kesho yake mchizi akaenda kwa kina Angela. Mama Angela alipomwona akamkumbuka. Oh, Osasi right?
Oh, Osas, right?
Ndio mimi. Vizuri kukuona tena.
Wow, good to see you.
Akamwambia anahitaji kumuona Angela. Akamwambia okay, na mgeni kwa sasa yuko juu kona ya kwanza. Mchizi akamwambia niingie. Akamwambia ndio. Ukujua Angela anaongea na simu kwenye simu. Anasema mchezo nishaumaliza.
Best in the game for pardon him and paying that old lady to do what she did to him and bailing him from the station.
Anasema baada ya kumtumia bomu la zawadi na kumlipa mdada mzingue na kumlipia deni kituo cha polisi, usijali atakuja mwenyewe.
Don't worry, he's going to
Wakati huo mchizi anasikia kila kitu. Angela kugeuka anakutana na Osasi, akashtuka, akamwambia sio kama hivyo unavyofikiri.
It's not what you
Mchizi akamwambia mama yako ameniruhusu kuingia na nimesikia kila kitu. Mchizi akamwambia kwa hiyo unafanya hayo yote kwa sababu ya seksi?
No, it's because I love you.
Hapana, ni kwa sababu nakupenda. Ni mapenzi gani ya kipuuzi hayo? Umeniendesha sana we mwanamke. Nyamaza, sitaki kukuona tena, na kusepa. Akamwacha Angela akachanganyikiwa, akakaa na kumwambia Simi, nimekwisha. Kesho yake Angela hajakoma akamfuata mchizi nyumbani kwao. Mchizi akamwambia unatafuta nini Angela? Nishakwambia sitaki kukuona tena. Angela akamwambia nisamee Osasi. Mchizi akamwambia asante kwa kila kitu, mimi sina hasira na wewe, ila ninachotaka uelewe sitaki kukuona tena. Kwa nini unakuwa mgumu lakini? Angela akamwambia sielewi kabisa juu yako, nashindwa kujizuia. Wakati huo Amarachi anarudi na sinia lake la matunda. Mchizi alipomwona Amarachi akamwambia hey baby, na kumpiga bonge la kisi.
Thank you. Hey, baby.
Wakati huo Angela anashangaa tu, huku akimwambia Angela kutana na girlfriend wangu. Amarachi akabaki ameduaa, mambo gani haya? Mchizi akamwambia Amarachi, huyu ni Angela.
My girlfriend.
Angela akashangaa na kuamua kuondoka. Amarachi akakasirika kupigwa denda bila ruhusa yake. Je, ungekuwa wewe ungekubali kupigwa denda? Na kuamua kuondoka zake. Baadaye mchizi akamwambia Amarachi, hebu kuwa mpole, hebu nielewe. Amarachi akamwambia nakuelewaje? Umenifanyaje kule nje? Unanipigaje denda vile? Nimekuomba nisamee basi. Nikusamee vipi? Uliona wapi marafiki wakikisiana kwenye lipsi? Kwani mimi ni mpenzi wako? Mchizi akamwambia kwani kuna tatizo gani wewe ukiwa mpenzi Wangu. Amarachi akamwambia sijakuelewa, una maana gani? Mchizi akamwambia sijawahi kuwa na mwanamke anayenijali kama wewe, unanihudumia vizuri, sijawahi kuhudumia kama hivyo. Siku ya kwanza nilipokuona ulipokuwa unampiga yule kijana, kiukweli nilikupenda sana, nikasema huyu ndio mwanamke wa ndoto zangu, anafaa kuwa mke wangu. Angela aliniahidi kila kitu nachotaka katika hii dunia, nimemkataa kwa sababu nakupenda wewe, natamani uniambie nakupenda. Amarachi akamwambia basi usongee sana, nakupenda pia. Mchizi akacheka akamwambia sasa kwa nini ulikuwa unajifanya una hasira, kumbe ulikuwa unanitaka na wewe? Akamshika kiuno. Amarachi akashtuka akamwambia wewe si mpenzi wangu? Amarachi akajibu ndiyo kwa aibu. Kisha mchizi akamsogelea Amarachi na kuanza kumpiga denda la kwanza, la pili, akalizungusha kiutamu zaidi, akamnyonya tena. Amarachi akafurahi, ndio siku ya kwanza hajawahi kufanya chochote japo anaonekana ni mkubwa. Amarachi akamwambia nataka tena. Mchizi akamnyonya tena. Amarachi wow. Mchizi akamtupia kitandani, mizagamuo ikaanza, mapenzi akawa yamenoga kila sehemu. Wakiwa kitandani wakaanza tena kunyonyana, jamaa anamnyonya tu, anapeleka ulimi kila engo. Amarachi naye kazoea, lipsi anaiachia. Mchizi akapeleka mkono kwenye kiuno, akaona itosha, akapeleka kwenye shingo, akashuka kifuani taratibu, wakaangaliana. Mchizi akapeleka denda tena taratibu, akamwambia hebu lala tunyanduane sasa. Kesho yake mchizi akamwambia Amarachi, sipendi uwe unaenda kuuza matunda, ni bora uwe unakaa nyumbani, maana na wivu mimi. Usiende bwana. Wakawa wanataniana. Wakati huo kuna V8 inapita karibu yao na kusimama, ikafunguliwa kioo. Mzee alipowaona kaita Amarachi. Mchizi akamwambia hebu nenda huko, hauzi matunda huyu. Mzee akamwita tena Amarachi, ni wewe? Amarachi akajibu Mr. Charles. Amarachi akafurahi, akamfuata mzee na kumkumbatia kwa nguvu. Mchizi haelewi furaha gani hii, mbona mimi sijawahi kupatiwa? Mzee anamwambia ni wewe, ulikuwa wapi Amarachi? Nimekuwa nikikutafuta kila sehemu, unafanya nini hapa? Amarachi anajiuma tu. Mzee anamwambia ile namba ulijaribu kunipigia ikawa haipatikani kabisa. Amarachi anamwambia nilipoteza, sasa anatumia simu ya huyu rafiki yangu. Mchizi ikabidi aulize huyu ni nani na mbona unaongea Kiingereza kilichonyooka? Akamwambia usijali, ni story ndefu. Amarachi akamwambia jamani Mr. Charles, na kumkumbatia tena, akawa analia huku kamkumbatia Mr. Charles. Mchizi akaona hapa nishapigwa, akaamua kurudi kwenye bajaji na kuondoka zake. Wakati wakiwa kwenye gari Mr. Charles na Amarachi, Amarachi akamwambia Mr. Charles, baada ya bibi yangu kufariki baada ya miaka kadhaa, nyumba yetu nayo ikaungua moto. Hapo ndipo nilipoamua kumtafuta baba yangu. Nimekuja Lagos nikatumai nitakuona kwa sababu kuna namba uliandika katika moja ya barua ulizokuwa unatutumia, lakini sikuweza kukupata. Nimejaribu na kujaribu lakini hupatikani, hivyo nikaamua kuuza matunda ili niishi. Mr. Charles akamwambia kwanza naomba nikupe pole kwa yale yote uliyopitia. Nilikuja miaka michache iliyopita nikaona kweli nyumba yenu imeungua, sikujua na kupataje. Amarachi akamuuliza naweza kukuuliza swali? Akamwambia ndiyo unaweza. Akamuuliza kwa nini wewe, mbona baba anitafuti? Kwa nini alikuwa haji kuniona? Wewe ndio ulikuwa unakuja siku zote, unawezaje kuja kumuona mtoto ambaye babake hataki kumuona? Nataka kujua ni kwa nini. Mr. Charles akamwambia sio kama hivyo unavyofikiria, baba yako anakupenda sana. Amarachi akacheka akasema siwezi kuamini hilo, ila ni sawa tu, huyu ni mimi na ninaishi maisha yangu, mwambie niko salama na niko sawa na wala sitaki kumuona, ni miaka imepita sasa. Mr. Charles akamwambia Amarachi, baba yako amefariki. Amarachi akashangaa akamwambia amefariki kwa presha ya moyo miezi michache iliyopita, pole sana. Huku nyumbani mchizi anasema nilikuwa na hasira, pia ulinichanganya, kwa nini hukuniambia lolote na unazungumza Kiingereza vizuri? Amarachi anamwambia sio kwamba sikwenda shule kabisa, nilikuwa naishi na bibi yangu na Mr. Charles alikuwa anakuja na kutupa pesa, nilisoma mpaka sekondari. Mama yangu alifariki baada ya kunizaa, kwa hiyo bibi yangu ndio alikuwa ananilea. Bibi alipofariki ndio nikaja Lagos kuuza matunda, na sikutaka kuongea Kiingereza kizuri, ningewachanganya watu. Mchizi akasema basi haina shida, nimekuelewa. Asubuhi Mr. Charles akaja akamwambia Amarachi, jiandae kesho nitakuja kukuchukua twende ukapaone. Sasa inabidi niende, nina vitu vingi vya kufanya, nitawaona kesho. Niandikie account number, nitakutumia pesa kidogo. Amarachi anasema usijali. Mchizi anambinya, kubali wewe. Mchizi akaitikia asante sana. Amarachi akawa anaandika namba. Mr. Charles akamuuliza wewe sio sasa si ndio? Ndio sawa. Amarachi ameniambia umegraduate. Mchizi akasema ndio, nimemaliza UD University, nimesomea Bank and Finance. Mr. Charles akasuka kuona kijana ni elimu kubwa, hivyo akamwambia nafikiri naweza kufanya kitu juu yako, nitumie CV zako kupitia email ya Amarachi na uhakika utapata kazi. Mchizi akashukuru. Mr. Charles akawaga na kuondoka zake. Huku nyumbani kwa kina Angela, mama Angela anamwambia mwanasheria wa familia, unaweza ukaanza tu. Mwanasheria akamwambia subiri kidogo mama. Mama anawaka, tunasubiri nini sasa? Angela anamwambia tulia mama. Mwanasheria anamwambia nadhani ndo hao, na kwenda kufungua mlango. Mama akashangaa kumuona Mr. Charles, akamwambia Mr. Charles, unafanya nini hapa na huyo ni nani? Angela baada ya kumuona Amarachi akanyanyuka na kusema ni wewe. Mwanasheria akamwambia karibuni kukaa. Mama anafoka, wakae wapi kwenye nyumba yangu? Mwanasheria akamwambia Mrs. Thomas, mume wako Edward Thomas ana mtoto wa miaka 27 na katika Share mirasi alimwandika. Mama akawaka, sio kweli, ni puzi gani unaozungumzia? Angela anashangaa. Mama anasema haiwezekani na kukaa kwenye kochi. Mama akamwambia Chazi, unawezaje kumleta mgeni kwenye nyumba yangu na kumruhusu kukaa? Mr. Chazi akamwambia huyu sio mgeni. Angela akawaka, wewe mwanamke mchafu, unafanya nini kwenye nyumba yetu? Mr. Chazi akamwambia huyu unaomuona mchafu kama unavyofikiri ni mtoto wa Edward. Angela na mama yake wakabaki wanashangaa na kukaa kwenye kochi. Mama hasira zimemjaa, anatamani kuwarukia. Mwanasheria akaanza kusoma usia wa marehemu. Magari yangu na nyumba yangu katika mji wa Lagos ukijumlisha na nyumba anayoishi familia yangu, na 50% za share kampuni itaenda kwa my daughter ambaye ni Amarachi Thomas, mtoto wa Teresa ambaye ni mtoto wangu wa kwanza. Amarachi, mama na Angela wakabaki wanashangaa. Angela akacheka sana, akaona huu ni utani. Mama ana pressure haelewi. Angela akasema lazima utakuwa umekunywa wine wewe, na kuendelea kucheka. Mama anauliza inawezekanaje? Mwanasheria akaendelea, 25% itakwenda kwa wawekezaji wa kampuni na 25% iliyobaki itakwenda kwa Angela. Mama anasema huo ni uandazimu, ndiyo ni uchizi. Mwanasheria akaendelea, hata baada ya kujua Angela sio mwanangu, niliendelea kumpenda na kupenda sana Angela. Angela akamwangalia mama yake na kunyanyuka, akamwambia mwanasheria, unasoma upuzi gani huo? Je, unaweza kuniambia baba yangu wa kweli ni yupi? Mr. Chazi akamwambia, mama yako mbona anajua muda mrefu. Mama akamchinjia Angela, yani wewe unaweza kunipandishia sauti? Amarachi akashindwa kuamini alichosikia na kunyanyuka na kuondoka zake. Baada ya kuondoka mwanasheria na Mr. Chazi, mama akabaki kwenye kochi amechanganyikiwa. Mwanaye Angela akaja akamwambia mama yake, umeniangusha sana mama, unawezaje kufanya hivi? Mama anamwambia, oh please, nilikwambia toka mwanzo uuze kampuni, ukawa mgumu sana. Sasa umejionea kilichotokea, umejionea mwenyewe. Angela akamwambia, kwa hiyo haya ni makosa yangu? Mama anamjibu ndio, kwa hiyo ni makosa yangu zaidi ya wewe kumsaliti baba yangu na ukapata mimba na mwanaume mwingine. Mama akanyanyuka na kumsogelea na kumtia kibao, akamwambia hebu nyamaza, kama ungeuza kampuni tusingefikia hapa sasa. Ona ulichofanya, tumekwisha kabisa, yani tumezikwa chini, na kuondoka zake. Angela anaumia, akawa analia tu, amini kilichotokea. Siku zilizobakia kabla ya kuondoka kwenye nyumba, mama akawa analewa tu. Angela akamfuata mama yake na kumuuliza, baba yangu ni nani? Mama akamuuliza, swali gani la kipuzi unaniuliza? Akasema, sikuwahi kutaka kuolewa na Mr. Edward kwa sababu nilikuwa na mtu ninayempenda katika maisha yangu, ila wazazi wangu walinilazimisha niolewe naye, na hiyo ni kwa sababu ya kupata kampuni yake. Ndio hiyo kampuni uliyokataa kuiuza ulipopata nafasi. Nimeishi hapa miaka 27 na mwanaume ambaye sikuwahi kumpenda, na hiyo ni kwa sababu ya pesa. Ona sasa sijazipata hizo pesa. Ona sasa mpaka sasa sijazipata hizo pesa. Emeka baba yako amefariki miaka 3 iliyopita, na huo ndio ukweli. Bi mkubwa akapiga fundo moja la konyagi na kwenda kulala. Amarachi akawaita Angela na mama yake kwenye mjengo alioachiwa na baba yake. Akamwambia Angela, najua unaumia sana kwa sababu ulikuwa karibu na baba, na sikuwahi kufikiria kwamba maisha yangu yangeweza kubadilika kama hivi, ila kitu nilichokuwa nakitaka siku zote ni kumtafuta baba yangu, lakini Mungu amemchukua, sikuweza kukutana naye. Najua hii nyumba ina maana kubwa kwako na mama yako, na ninajua mmetengeneza kumbukumbu nzuri sana kwenye hii nyumba, na nisingetaka kuiweka mbali na nyie, hivyo nawapatia funguo. Hii ni nyumba yenu kuanzia leo. Angela akasema asante sana, sikutegemea kama ungefanya hivi. Usijali, mimi na Osasi tumenunua nyumba nyingine, kwa hiyo tutaishi huko. Wakashukuru sana na kumfuata Amarachi na kumkumbatia. Mama anasema ubarikiwe Amarachi. Na huo ndo mwisho wa hii movie inaitwa Hearts in Between. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu ya African Flix.